Ya Lambert ya kiroho. Hawa ni wachungaji, sisi ni wachungaji wa kanisa la Missionary Baptist, na nimewaita hapa mbele kama ushuhuda na binti akiwa anasikiliza, kwa sababu ni jambo la muhimu sana. Miracle amekuwa limbuko kwa wachungaji wote. Yeye ndo binti wa wachungaji wote hapa wa kwanza kuolewa, si ndivyo eh? Sasa amekuwa limbuko, na sio ushuhuda kwangu tu, ushuhuda mzuri kwangu, lakini kwa wachungaji wote. Ninapokuwa nao na hasa kwa ajili ya jambo hili, wamekuwa wakitoa sifa nyingi sana juu ya binti yetu. Binti yetu Miracle amekuwa mfano sana, na ni maombi yangu kwamba wengine wote, kwa sababu yeye ni limbuko ametangulia, si ndivyo eh? Na imani mabinti zetu wote watafuata mkondo huu. Limekuwa jambo la faraja sana kwa wachungaji, na mimi kama mchungaji niliyowatangulia wote hawa, na ndio maana najisikia furaha sana moyoni mwangu, furaha mno kwamba wachungaji wenzangu wanaweza kashuhudia mimi kama mchungaji niliyowatangulia kwamba mtoto wangu amekuwa mtulivu na mfano kabisa, na hata wanashuhudia wenyewe jambo hili likifanyika, kwa sababu wote tumeshiriki furaha hii pamoja. Mungu atusaidie sana wachungaji na wake zetu. Mungu awabariki sana kwa malezi mema. Mama mchungaji, Mungu akubariki sana kwa kumlea binti huyu. Kwa kweli sisi vinao tunashukuru Mungu kweli. Hawa watoto wamekuwa wasikivu sana kwetu. Ye yuko na mdogo wake, mdogo wake hayupo hapa, nasikitika kwa hilo, lakini tunawasiliana mara kwa mara juu yake, angependa uwepo. Lakini tunashukuru kwamba Miracle ameweza kujitunza vizuri, amekuwa mwaminifu, amesikiza wazazi, na hili limekuwa jambo jema sana. Shukuru sana, tukiwa tumesimama pamoja, nikiwa nashuhudia jambo hili nasikia furaha sana mwanangu. Mungu akubariki sana, akutie nguvu sana. Nadhani umeona jinsi watu wanavyokushuhudia, sawa eh? Furaha hii iendelee, sawa? Mungu akutie nguvu mno. Uwe mama atakayekuwa mfano, sawa eh? Kama ulivyokuwa mtoto mfano, na uwe mama mfano, sawa eh? Kwa sababu wewe ni limbuko. Wewe ni limbuko, sawa eh? Mungu akubariki sana. Na sijui ili nilitamke hapa kwa maana ni limbuko letu. Kama familia, pamoja na zawadi zingine tulizonazo, sawa eh? Lakini nimeandaa milioni 20 kwa ajili yako, sawa eh? Mungu akubariki sana eh? Angalau isaidie saidie, au sio? Asante sana. Wachungaji mbarikiwe sana, kwa sababu ili mliombea sana, sawa eh? Sijui mama unalo la kuongea kabla sijampa mchungaji atubariki kwa maombi hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, mimi nashukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku njema, siku ya baraka, siku ya ushindi kwetu. Nashukuru sana kwa ajili ya binti yangu kama babake alivyoelezea, kwa sababu mara nyingi tunapokuwa na mabinti tunajaribu kuwaweka sawa, kuwafundisha, lakini wanasumbua. Si ndio hivyo jamani? Wengine wamekuwa na dada zao, wengine wamekuwa labda na shangazi zao, kwa kiasi fulani wanasumbua, lakini sisi tunamshukuru Mungu. Labda wengine wanasema, Waswahili wanakuambia kiuno cha mama ni kizuri, labda kiuno changu ni kizuri. Kusema kweli mimi watu wangu hawajanisumbua. Hilo namshukuru Mungu sana. Labda nashukuru kiuno changu au namshukuru mama yangu labda kwa ajili ya kunipa kiuno hiki kwa ajili ya Mire. Waswahili wanavyosema. Mimi namshukuru Mungu sana. Sikusumbuka na watoto. Watoto wetu si walikuwa ni marafiki. Tumeishi nao kirafiki. Hata ukikutana naye njiani ukimwambia neno baya lolote lile, litafika kwa baba. Likifika kwa baba litafika kwangu. Kwa hiyo hilo namshukuru Mungu sana kwa wema wake na ukuu wake. Mungu azidi kubariki.
MC Kato Kisha baby.